بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Ikhwata al-iman, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko kwenye aya iyyaka na'budu katika suratul Fatiha. Baada bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Tuangalie iyyaka na'budu jinsi wanavyuoni wa tafsiri walivyotutafsiria neno hili na msingi wa ibada na maana ya hii aya na mzunguko wa wanavyuoni kwenye kulitafsiri neno hili iyyaka na'budu, kwa maana peke yako tunakuabudu, au hatumuabudu yoyote asiyekuwa wewe, peke yako tunakuabudu. Ibada ni nini? Ibada walivyotutafsiria wanavyuoni wa lugha, asema minal khudhu'i wal inqiyadi. Minal khudhu'i wal inqiyadi, ibada imetokamana na unyenyekevu na kufuata. Al khudhu'u wal inqiyadu, unyenyekevu na kufuata, ndio maana ya ibada. Watadhalluli, tena sema al-ibadatu lughatan min al-khudhu'i wal-inqiyadi watadhalluli. Ibada imetokamana na unyenyekevu, kufuata na kujidhalilisha, ndio maana ya ibada. Kisharia ibada walivyotutafsiria wanavyona, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Fatiha, ikiwa ni kukubali kwetu sisi kwenye khamsu salawat, tukisoma Suratul Fatiha kumwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Sasa kisheria ibada ghayatul hubbi ma'a ghayati dhulli. Ghayatul hubbi ni kiwango cha mapenzi pamoja na kiwango cha udhalilifu. Ama ghayatul hubbi ma'a ghayati dhul ni mwisho wa mapenzi na mwisho wa kudhalilika. Kwa maana uwendhalilifu wa mwisho kwa Mungu, ibada hiyo, uwendhalilifu wa mwisho kwa Mungu na uwe na mapenzi ya mwisho kwa Mungu. Chukua pendo la kwanza liwe mpendo lako kumpenda Mungu kuliko kumpenda yoyote, na udhalilifu wako wote Utadhalilika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kumdhalilikia Mungu. Mwenyezi Mungu asema, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah, katika watu kuna wanaowafanya asiyekuwa Mungu ndio miungu ya kutegemewa. Yuhibbunahum, wakawa wanawapenda wao, kahubbillahi, wanavyoona wasema kahubbillahi, kama jinsi waumini wanavyompenda Mungu. Sasa takuta wa kwanza wa kupendwa, hicho kiwango cha mapenzi, mapenzi yako ya mwisho ni ya Mungu. Mpende Mungu kuliko yoyote, na dhalilika kwa Mungu kuliko kudhalilika kwa yoyote. Ndiyo maana ibada walivyotutafsiria kisheria, kama alivyoijulisha ibada Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah. Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi asema, al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah, ibada ni jina linalokusanya kila analolipenda Mungu, wa yardhahu, na kila linalomridhi Mungu, min al-aqwali, kutokamana na maneno, wal a'mali al-dhahirati wal batina. Hii ni taarifu ya Ibn Taymiyyah. Kila neno linalomridhi Mungu, kila tendo linalomridhi Mungu ni ibada. Angalia hapa, tunatoka kwa vitabu vya tafsiri kulitazama hili neno tu, wewe kumwambia Mungu peke yako tunakuabudu na peke yako tunataka msaada, lakini takai peke yako tunakuabudu, peke yako tunakuabudu, kwa maana twakuswalia tu kwa ibada ya swala tu peke yake ndiyo ibada. Ndiyo hapa tukaleta taarifu ambao ni shamil, taarifi iliyoenea kila neno linalomridhi Mungu. Twende kwenye neno linalomridhi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mulioamini ncheni Mungu muzungumze maneno mazuri. Hayo maneno mazuri yatamridhi Mungu. Ukizungumza maneno mazuri tayari wafanya ibada. Angalia, kwa sababu ukisema maneno mazuri, natija ya kule kufanya maneno mazuri, aya ikabainisha yuslih lakum a'malakum, atawatengezea mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, atawasamehe dhambi zenu, waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Kwenye aya nyingine, waqulu linnasi husna, waqulu linnasi husna, semeni kuambia watu maneno mazuri. Kwa nini ukisema kuambia watu maneno mazuri tayari wafanya ibada? Yaqulu Rasulul Mustafa sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yoyote anayemwamini Mungu na kuamini siku ya mwisho, anapozungumza anene maneno mazuri, maneno ya khairi. Ama kama hana la kunena nyamaze, kwa sababu kama huna la kunena ukitonyamaza itakuwa mporojo, imetakuwa nkusengenya watu, imetakuwa nkusema sema watu. Ndivyo namna tunavyopotea maboya ama tunapopotea mahesabu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira, ikiwa muamini Mungu na kuamini siku ya mwisho, nena maneno ya khairi, au liyasmut, ama nyamaza. Angalia, ukinyamaza utasalimika. Anutqu khairun, Waarabu watuambia anutqu khairun, ukiamua kunena, kunena khairi, lakini ikiwa huna la kunena, wasukutu salama, kunyamaza nkupata salama. Huna la kunena, nyamaza. Ukikamua taka kunena na huna la kunena, ndipo pale ungiapo kwenye madhambi, mara tanena fulani, mara tanena fulani, mara tanena fulani. Wallahu yaqul waqulu linnasi husna. Na ukisimama hapo umeingia kwenye iyyaka na'budu, na vitendo ni hivyo hivyo. Kwa hivyo wanavyoona wasema famana alibadati wasi'un, maana ibada mpana sana. Tukilichukua ibada maana kuswali tu peke yake, bado tumeponyokwa na mengi sana. Lidhalika, kwa sababu hiyo wanavyoona wasema wajaba ala man arada najata minan nar, imepasa na imewajibika kwa yule mwenye kutaka kuokoka na moto, Wa dukhula aljannati, na kuingia peponi. An yafhama maanaha, ni afahamu maana yake. Subhanallah, maneno haya pia naona mazito katika kwenda kuwagundua kwangu. Yoyote mwenye kutaka kuokoka na moto na kuingia peponi ni afahamu maana yake. Maana gani? Maana ya ibada. Kwa nini? Liyuwahidaha jamiaha lillahi taala, ili apate kupwekesha ibada zote kwa ajili ya Mungu. Kunena kwako kuwe kunena kwa ajili ya Mungu, kunyamaza kwako iwe kunyamaza kwa ajili ya Mungu, kutoa kwako iwe kutoa kwa ajili ya Mungu, kunyima kwako iwe kwa ajili ya Mungu, kuchecha kwako na mtu umechecha kwa ajili ya Mungu, kupatana kwako na mtu umepatana kwa ajili ya Mungu. Na hapa utashangaa tukisema hivyo, hizi ni tafsiri na ni aqwal zenye shindikizo za la maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Abdullahi ibn Mas'ud kwenye hili asema, haikamiliki imani ya mja mpaka awe hivyo. Vipi? Afanyalo afanye kwa ajili ya Mungu, kwa sababu ufanyalo ukifanya kwa ajili ya Mungu, wewe uko kwenye mfumo wa ibada. Kwa hivyo kunena kwako hiyo ni ibada, kunyamaza kwako hiyo ni ibada, kutoa kwako hiyo ni ibada, harakati zako ziwe za ibada. Ndio mfumo wa maisha wa mwanadamu, masaa 24 harakati zake zote ziko katika ibada. Hii ni iyyaka na'bud. Iqra qawla Allahi ta'ala, qul inna salati, imetajwa. Sema Muhammad, kuambia hakika swala zangu, wa nusuki, na ibada yangu ya kuchinja, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, zote hizi uhai wangu na harakati zangu mpaka kuondoka kwangu katika dunia, zote lillahi rabbil alamin. Hiyo ndio iyyaka na'budu. Fadhalika haqquhu subhanahu, hii itakuwa ni hilo ni haki yake Mungu aliyetukuka. Inhum addauhu, ikiwa wao watatekeleza, kana haqqan alayhi subhanahu, itakuwa ni haki kwake Mungu aliyetakasika, an yudkhilahumul janna, kuwaingiza wao peponi. Iyyaka na'budu, peke yako tunakuabudu. Ikhwatal iman, ibada wanavyoni wa tafsiri kisha kasema ta'ti al-ibadatu bimaana tanassuki wa ta'alluhi. Angalia sasa ibada walivyoitafsiri wanavyoni kwenye maana ambao zote tutazitazama zarudi kwenye uhakika wa ibada. Ta'ti al-ibadatu bimaana tanassuki wa ta'alluhi, ibada inakuja kwa maana atanassuk wa ta'alluh. Atanassuk pia ni ibada, lakini ibada atanassuk karibu ni an-nusuk. Nusuk ni ibada ya kuchinja, na nusuk inakuwa kwenye ibada zote zinazofungamana na hija. Khudhu anni manasikakum wa arina manasikana. Sasa hapa katafsiri inakuja kwa maana nusuk wa taalluhi. At-taalluhi ni tamko linalosimama kwa maana ya Mungu, ilahi, Mola, kumfanya Mola Mola, kumfanya Mola pekee, asomwana, asomke, asomshirika. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Watati al-ibada, huja ibada, wa yuradu biha at-ta'a wal inqiyadu al-mutlaq. Pia ibada inakuja kwa maana ya utiifu. Umeona, kutii, ukaambiwa waabudu wewe. Umeona umbali wa Qur'ani tukufu? Kutii kwako ukawa tafsiriwa waabudu, na wewe muono wako kwenye kuabudu nkusujudu, nkuswali, nkufunga kama hivi tulivyofunga, nkusafiri kwenda hija, mengineyo katika yale mambo ambao ndiyo zoeo kali kwetu sisi tunaoona kwamba kuwa ni ibada. Angalia, kutii kumetafsiriwa na waweza kutafsiriwa kwamba kuwa waabudu. Vipi? Yaqulu Allahu Ta'ala 60 suratu Yasin, Alam ahad ilaikum ya bani adama, je, sikuwaahidi nyinyi enyi wanadamu, alla ta'budu shaitana, kwamba musimwabudu shaitani. Alla ta'budu shaitana, kwamba musimwabudu shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, yeye shetani kwenu ni adui aliyo wazi. Sikuwapa ahadi hiyo kwamba musimwabudu. Angalia nasi mantuki yake imetemka ibada, lakini kwenye mafhumu yake, au sivyo? Siko mantuq wal mafhum. Mantuqu nas alla ta'budu shaitan, ibada. Je, wewe utachukua ni ibada kumsujudia shetani? Mafhumu nas si ibada kwa kusujudu. Fa ibadatu shaitanu huwa ta'atuhu, falibadatu huna imekuja kwa maana ya kutii. Tayib, ndipo pale ilipokuja hadithi moja kustaajabu, asema hawa mawanavyoni na hawa wacha Mungu sisi hatuwaabudu. Sisi hatuwaabudu. Jawabu waliulizwa, hawawaamrishi mukafuata maamrisho yao kinyume na alivyoamrisha Mungu? Ndiyo. Hawawakatazi kwa kutaka kwao kinyume na makatazo ya Mungu? Ndiyo. Hawawahalalishi alichokiharamisha Mungu? Hawawaharamishi alichokihalalisha Mungu? Naam. Haki ya kuhalalisha na kuharamisha iko kwa nani? Mwaonaje tulichowapa nyinyi katika ruzuku mukakifanya ni halali na haramu kiwenyewe, Mungu kawaadhinisha ama mwambandika Mungu urongo? Sasa kama yote mwayafanya, huko ndiko kuabudu kwa kwenu, mwawaabudu wao. Kwa hivyo, kwa sababu muko sam'an wa taa, kuwa makini sana ndugu yangu, ya kwamba akiwa mwanadamu hukuamrisha kwa alitakalo na hulifanya, hukukataza kwa alitakalo wakatazika, bila ya kipimo cha sharia kwamba aliloniamrisha ni amri ya Mungu ama nkatazo lake, alilonikataza nkatazo la Mungu ama ni yeye mwenyewe. Ameniamrisha hafai kuvundwa tandama tu, umemwabudu ni ibada, na takuwa umetoka kwenye iyyaka naabudu, kwa sababu iyyaka naabudu imekusanya pande zote. Utiifu uwe usitii kumtii yoyote amri akiko. Ikhwatal iman, huwezi kufikia kiwango hata kwa mzazi wako. Yaqulu Allahu ta'ala, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm ish fala tuti'uhuma. Shuf, musiwati ina maana gani? Ukimtii umemwabudu mama, kwa sababu amekuamrisha kinyume na maamrisho ya Mungu, na utakuwa umetoka kwenye iyyaka naabudu. Wa ta'ti al-ibadatu, pia ibada inakuja bimaana ta'ati fi ma'siyati llahi azza wa jalla. Ona iyyaka naabudu namna ilivyozungushwa na wanavyoni, inakuja ibada kwa maana ya kutwii katika kumwasi Mungu, kumtwii mtu katika kumwasi Mungu, biduni istihlali limasia, bila ya kuhalalisha maasia. Sikiliza hapa, hapa pana undani, pengine tapiga mifano au pengine taangalia kama itapigika mfano ama haipigiki mfano kutokamana na ufahamu wetu sisi. Mfano, ka an yuzayyina lahu shaitanu zina, kama shetani akampambia mtu zina, au sivyo? Shetani aweza kukupambia zina ukaona kuzini kwako tamu kuliko kukaa na mwanamke wa ndoa. Fayuti'uhu, akamtii shetani. Au ya'murahu sayyiduhu, ama bosi wako akakuamrisha bishurbil khamri, kunwa ntindi. Fayuti'uhu, akamtii. Bosi wako akakuamrisha kunwa tembo, ukanwa, si umemtii? Au ya'muruhu raisuhu, ama raisi wake akamwamrisha, raisi wako akakuamrisha bihalqi lihyati, kunyoa ndevu. Fayuti'uhu, akawa akatoa.
Bosi wako kazini akamwambia hapana, kwenye kampuni yetu mpaka watu wote wawe balbu, kuna kuwa na ndevu, ukanti ukakora kidevu. Lakini sikiliza sharia, wa huwa ya'takidu, wanavyoona sema huyu aloamrishwa na bosi wake anwe chembo, aloamrishwa na rais wake nyoa ndevu, akanyoa. Wa huwa ya'takidu dhalika haramun, lakini akawa anaitakidi ni haramu. Fahadhihi twaa, huku kutii, si umenyoa ndevu, yashmuluha lafdhul ibada, limekusanya temko la ibada. Maadamu umetui, limekusanya temko la ibada. Wayusamma fa'iluha, na ule mwenye kutenda hivyo ataitwa abidan lishaitan, amemwabudu nani? Ameabudu shaitan. Au muttabi'an lahu, ama amemfuata shaitan. Lakini angalia insafu ya wanavyoni, wala yasilu ila alkufri, hafiki kwenye ukafiri mtu huu, illa idha stahalla almasiya, isipokuwa akihalalisha maasiya, akaamrishwa akafanya, kisha akahalalisha, akasema hii sawa, hii ni halali, hapo ndipo atakufuru. Wa innama huwa muharramun, hilo litakuwa ni jambo limeharamishwa. Lakini angalia, limekusanywa kwenye ibada kwa kuwa ametii. Kwa hivyo alokuambia nyoa ndevu, ukanyoa ndevu, umeasi. Tumeelewana ndugu zanguni? Hata hivi sasa misako mikali, sitaki kwenda kwa kina, lakini nawapa kuwatoa mashikio taka. Hata sasa misako mikali ya wenye ndevu, ukinyoa ndevu umeasi. Ukinyoa ndevu umefanyaje? Umeasi. Wala kwangu, kwa mwingine unaweza kubambanya bambanya, kwangu hupati kitotoro, wallahi billahi. Huwezi kunambia kwamba mmenyoa ndevu ni amnia. Si amnia. Umenyoa ndevu ni uasi. Kwa sababu hata ukaweko msako mkali wa kutafuta wenye ndevu, wewe mbwa kubaki na ndevu ukashikwa na msako, hapo tajua kwamba kwa wewe ndiwe mwenye msimamo wa kidini, wewe ndiwe mwenye iyyaka naabudu. Lakini ukawa Mwenyezi Mungu amekuruzuku ndevu kama maswahaba, mashallah, msako shika watu wa ndevu, uende ukapige kidevu kiwe kama spaki ya shilingi 60, kisha unaambia huo ni msimamo. Huna iyyaka naabudu. Iyyaka naabudu enda mbali rafiki yangu, huna iyyaka naabudu, huna iyyaka naabudu kabisa, umeasi. Kwa nini? Kwa kutii. Utiifu unaongea kwenye maana ya ibada. Tumeelewana? Tuwekeni ndevu. Wala mimi kutoka niseme katika mihadhara yangu, kija kwenye masala ya ndevu sijirafu, lakini hata huu umakinifu wangu hamutaki. Lakini kuna wanaowachukulia rafu nyinyi katika masala ya ndevu. Mimi sijamwambia mtu ambaye amenyoa ndevu nimefananisha na mwanamke, lingaweko hilo kwa nakala la wanazuoni, lakini sisemi hivyo, wala sisemi kwa msimamo mkali. Acha kusema nina msimamo mkali, niseme angalie, amenyoa ndevu, kidevu hung'ara kama titi la mwanamke, kwa kiasi ambapo ikiwa amelala na ana mtoto mdogo, mtoto mdogo akilia usiku akipapasa papasa, akikiona kidevu takinyonya kidevu. Ha, sikwambii au sivyo? Na wako ambao wanawasha hivyo hivyo. Lakini mimi nitakoingia kwenye iyyaka naabudu. Kuingia kwenye iyyaka naabudu hili ni kama juu ya kikwetu kuokota mambo mengi mpaka ntimbi ushikwa, si kwamba kuushika samaki peke yake. Iyyaka naabudu inakusanya kila kitu, ikiwa tunaitaka Qur'ani ilivyo, ikiwa tunataka Qur'ani kubambanya na shitaha, honi ukanda mwingine. Tayib, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa riwaya ya Muslim, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hapana twaa ya kumtii makhluki kiumbe katika kumwasi muumba. Kwa nini? Innama ta'atu fil ma'rufi, twaa siku zote hutuiwa mtu kwa maarufu, na maarufi ni ibada, si ibada? Angalia maneno Sheikh, maarufi ni nini? Ni ibada.
Kwa hivyo twaa kwa maarufu, na maarufu ni ibada. Twaa ya kumtii mtu si kwa kuasi. Kuasi huwa si ibada. Ukiasi huwa imeingia kwa kuwa umeasi kwa kuiasi ibada, au umefanya ibada kwa mkondo wa maasia. Nafikiri hadithi ambayo ni maarufu ikija kwenye munasaba huwa tunaitoa, na hapa tuko kwenye munasaba. Mwakumbuka hadithi, riwaya ni ya Bukhari, mwenye Saiful Qati'i linnizai ameiweka kwenye ukurasa wa kwanza baada muqaddima. Kasemaje? Saria iliyotolewa na Mtume akaipa kiongozi ile saria. Saria ni kikosi, akaipa kiongozi, akawambia nyinyi kikosi mutatwi amri ya huyu kiongozi wenu katika atakavyoamrisha na katika atakavyo wakataza. Isikilize hadithi, asema akatoka komanda akaanza, hadithi sahihi, akaanza akawaambia wale masahaba kile kikundi, haya, amri ya kwanza, kusanyeni kuni. Si ni maarufu ya hadithi? Wakakusanya kuni kile kikosi. Amri ya pili, komanda akawaambia zichomeni hizi kuni, zichomeni moto. Zikachomwa moto, kuni zinawaka vizuri sana. Amri ya tatu, pigeni laini. Wakapiga laini, ndio desturi ya askari, au sio? Wakapiga laini. Amri ya tatu, kila mmoja ajirushe kwenye moto. Kila mmoja amekauka kama mtu uko kwa parade, amekauka kimya. Ingieni, hawakuingia. Ingieni, hakuna anayeingia. Mmoja akanyosha mkono akamwambia mkubwa, innama tabana rasula firaran minan nar afanadkhuluha, sisi tuliamua kumwandama mtume kuukimbia ho moto, mbona mapema? Mefahamiana? Akaambia manake mauti hao, au sio? Kaambia tuliamua kumwandama mtume kwa ajili ya kukimbia moto, mbona wewe kututia? Kwa hivyo kaambia angi yoyote. Hivyo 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 hivyo, ikabidi wasiingie, wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiza uamuzi sasa. Akahadithiwa Mtume. Alipohadithiwa ni kwamba amri ya kwanza waliifuata, walikusanya kuni. Amri ya pili walizichoma kuni. Amri ya tatu walipiga laini. Anne jirushe, hakuna haja alojirusha. Mtume akasikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lao angeruka mmoja kujirusha kwenye moto kwa amri ya huyo komanda, ingekuwa ni sababu ya kutotoka motoni, ingeungana hilo akaingia katika jahannam. Kwa nini? Twaa hutuiwa mtu kwa wema, twaa hutuiwa mtu kwa maarufu, ndiyo ibada. Wala taata limakhluqin fi maasiyati lkhaliq, na hakuna twaa ya kumtii kiumbe katika kumwasi Muumba. Hii ndiyo iyyaka naabudu, ndiyo peke yako kuwa tunakuabudu ikhwa. Twaib, hebu tusonge tena. Watati libada, ibada inakuja hii iyyaka naabudu, ibada inakuja bimaana taati fil hukmi watashrii. Na hapo pia makinika, kwa maana ya kutii katika hukumu na sharia, katika kutii fil hukmi, kwenye hukumu, watashrii, na katika kushariishwa jambo lililowekewa sharia, kusimama iliposimama sharia. Wapi lakini? Fi tahlili wa tahrimi, katika kuhalalisha na katika kufanyeje? Kuharamisha. Asemaje? Wa hadha la yajuzu sarfuhu li ghairi llahi azza wa jal, hii haifai kulipeleka kwa asiyekuwa Mungu azza wa jal. Fa in surifa, likisurufiwa hili kupelekewa asiyekuwa Mungu, fahuwa shirkun akbaru, itakuwa ni shirki kubwa. Ushatoka kwenye iyyaka naabudu. Kwa nini? Lianna alhukma watashria, kwa sababu hukumu na lililowekwa sharia, la yambaghi illa lillahi alwahidi alqahar, halitoshi halipashi isipokuwa kwa Mungu peke mwenye kutenda nguvu.
Qala azza wa jalla ithbat Kahf aya 26, wala yushriku fi hukmihi ahada, wala yushriku fi hukmihi ahada, hashiriki katika hukumu yake Mungu ahada, kumshirikisha yoyote. Kwa hivyo ina maana gani? Ina maana alhukmu watashri'u bihaqi llahi tabaraka wa taala. Ndipo ukiangalia ashariatu watashrii ya Manna'ul Qattan atakwambia pana tofauti kati ya kanuni na sharia. Sharia ni ya Rabbu samawati wal ardh, kanuni ni wad'ul bashar. Huwezi kuita kanuni ilojumuikiwa na watu kuipanga ukaisema sharia, na huwezi kusema sharia ni kanuni, kwa sababu sharia ni ya mbinguni. Washariatu minashari'i walmusharri'i walhakimu walhakimu sharaa lakum min ad-din, ndiye alowekea nyinyi sharia katika dini. Walhukmu lahu alhukmu lillah inil hukmu illa lillah yaqussu alhaqa wa huwa khairul fasilin. Kwa hivyo ukiita sharia kanuni na kuita kanuni sharia umekosea. Wataka ufafanuzi, ashariatu watashrii limannai alqattan. Ukiisoma hiyo utaipata vizuri sana. Waqala aidan inil hukmu illa lillah. Kwa hivyo falhukmu watashri'u, hukumu na tashrii' min akhassi khasais aluluhiyya, ni katika mambo yalohusishwa zaidi katika alilojihusisha nalo Ilahi Mola. Walidha, kwa sababu hiyo, kana min maani kalimati ilahi, ikawa kwenye maana ya kilima cha ilahi almusharri'u. Sikia maneno jama, ni almusharri'u aloweka sharia. Wa min asma'illahi alhusna, na katika majina ya Mungu mazuri alhakami walhakimi. Alhakam, hakam ni aloweka vitu madhubuti. Ndipo hukmu imeitwa hukmu, imetokamana na hakama, na hakama ni hatamu, na hatamu hufungia punda na farasi. Akifungwa punda ile hatamu sisi tunayoita hashopoki, ukinzuia huwa umekizuia kitu chote. Ndipo na hukumu imetokamana na hakama, kwa sababu hunzuia mtu kufanya mambo. Angalia kadhi ameitwa hakimu. Kwa nini ameitwa hakimu? Anazuia watu kufanya ya haramu. Kwa kukupa hukumu huwa imekuzuia na mambo fulani. Wallahu ahkamul hakimin, ametuhukumu kwa kutuzuia kufanya maharamisho yake na kupanda kila ambalo amelikataza. Kwa hivyo ni katika asmaullahi alhusna alhakam walhakim. Amma alhakim ni kila kitu hodari na ufundi wa kuweka pahala pake. Utanambia mfundi gani hodari wa kuweka kila kitu pahala pake asiyekuwa Allah tabaraka wa taala? Kila kitu amekiweka pahala pake, na kila alichokuwekea wewe kwenye mwili wako alivyoviweka vyote vyahusiana na wewe mvyako, kwa kuwa ni hakimu. Kisichokuwa chako cha mwingine cha mwingine, hata kikitolewa ukipewa wewe, umeazimwa tu na matatizo yako hapo hapo. Limadha? Kwa sababu alopanga ni ile suna Allahi alladhi atqana kulla shay, ni ufundi wa Mungu alofanya kila kitu kwa uzuri. Hilo umbile lako tu latosha. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, ufundi wa hali ya juu. Tayib, wa ala dhalika, na kwa juu ya hilo, fa inna man sharraa au faradha tashri'an, yoyote mwenye kuweka sharia au akafaridhisha la sharia, wa hukman, na yoyote aloweka hukmu ghaira hukmi llahi azza wa jalla, isiyokuwa hukmu ya Allah aliyetukuka, fakad nasaba ila nafsihi, mtu huyu amejitegemezea nafsi yake sifatan, sifa min sifati luluhiya, katika sifa za uola. La ilaha illa Allah. Wa kana dhalika, na hilo litakuwa mithla Firauna, ni mfano wa Firauna Hina qala, wakati aliposema, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijui kwenu nyinyi kwamba muna ilahi asiyekuwa mimi. Hii ni Suratul Qasas aya 38. Zote hizo zimezunguka kwenye kukubainishia wewe uzito wa iyyaka na'budu, uzito wa kusema peke yako tunakuabudu. Qala ta'ala, asema Mungu aliyetukuka, 121 Suratu Al-An'am, katika vile vigawanyo vya wahi wa Mungu. Ukiangalia hata hiyo Mannaul Qattan atakupa vigawanyo hivyo, kuna wahyul gharizi, sijui hii wahyu khasa ambao ni ya manabii, wahi wa mashetani. Mashetani pia hupelekea na wahi. Wahi ni kule kufikishia na habari, lakini kuna wahi khas wa manabii. Hapa sikiliza aya 121 Suratu Al-An'am, unaeleza ya kupelekea na habari kwa mashetani ukiwa ni wahi wao. Wa inna shayatina, na hakika mashetani, la yuhuna ila auliyaihim, hupelekeana habari, hupeleka habari kuwapelekea vipenzi vyao. Munajua kwamba mashetani pia wana vipenzi vyao. Inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun, hakika sisi tumewajalia, tumewafanya mashetani ni vipenzi vya wasiokuwa na imani, ni vipenzi vya wasiokuwa na imani. Kwa hivyo shetani ana vipenzi vyake. Sasa mtu kipenzi chake huwa akimpelekea habari, au sivyo? Mtu kipenzi wake huwa akitafuta namna ya kumpelekea habari, au sivyo? Na kama hukupata habari, hata kama ni si habari ya ukweli, hutafuta habari ukaisinanga tu ya uongo, ulile kipenzi ile siku aseme kwamba kwa leo pia mpeche huwa nipenda kweli. Wanao desturi hivyo. Sasa mashetani vipenzi vyao ni wasiokuwa na imani, kwa hivyo wao huwa wakiwapelekea habari. Ni habari gani? Yaqulu ta'ala, wa inna shayatina, na hakika mashetani, la yuhuna ila awliyaihim, wanawapelekea habari vipenzi vyao. Habari gani? Liyujadilukum, ili wapate kuwajadili nyinyi. Mmoja katika mjadala wa shetani anaonsinangia kipenzi chake, aweza akamfanya mtu wa kathratu suali, tena masuala ambayo la faida fi, masuala mengi, masuala yasiyokuwa na faida. Ukaambiwa tahadhari, masuala mengi yasiyokuwa na faida. Kila kitu ukiuliza, mara utauliza alomuumba Mungu nani? Na lisianguke hilo likapatikana la watu kuuliza paka aloumba Mungu. Huyo huwa ni wahi wa shetani. Ataka anakuletea wewe habari ili awajadili nyinyi. Sasa wa in ata'tumuhu innakum la mushrikuna, iwapo mutamtii basi nyinyi mvashirikina. Sasa iwapo mutamtii, iwapo mutamuabudu, sasa hapa tayari mumefanya ibada ya kumwandama shetani kwa kumtii alitakalo. Imeitwa ni nini? Ni ibada. Mzunguko wa iyyaka naabudu, ndugu katika imani. Fakana ta'atu awliyai shaitan, ikawa twaa ya kutii vipenzi vya shetani huna hapa katika hii aya shirkan wa ibadatan lighairi llahi azza wa jalla, ni shirki na ni ibada ya asiyokuwa Allah aliyetukuka aliye juu. Kwa nini? Liannaha ta'atun, kwa sababu hiyo ni twaa fil hukmi watashri'i, katika hukumu na kuweka sharia, fi tahlili watahrimi, katika kuhalalisha na kuharamisha, alladhi, ambako la yambaghi illa lillahi azza wa jal, ambalo hilo la kuhalalisha na kuharamisha halipasi isipokuwa kwa Mungu azza wa jal. Ndipo hapa tukapewa liwazo kwa hadithi. Angalia, iyyaka na'budu, peke yako na tunaabudu. Ukichangaza hapo ndugu yangu, huwa umejitia kibano kweli kweli. Wewe khamsu salawati sote tunasema iyyaka na'budu. Sitaki kugusa iyyaka nasta'ini, hii nataka kuiweka akiba kesho.
Iyyaka nasta'in, sisi twasema peke yako tunakuabudu. Leo peke yako tunakuabudu, mzunguko ni huu. Ni kweli tunakuwa tunamwabudu peke yake ikiwa hali ni hii? Sikiliza hii hadithi, na ni hadithi aliyopokea Al-Hakim wa ghayruhu bisanadin sahih min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Asemaje? Anna unasa minal mushrikina, watu katika washirikina, kanu yujadiluna almuslimina fi mas'alati dhabhi, walikuwa wakiwajadili Waislamu katika masala ya kuchinja. Washirikina walikuwa huwajadili Waislamu katika masala ya kuchinja. Sikiliza hii hadithi sahihi. Wa tahrimil maitati, na kuharamisha maiti. Wakiwajadili vipi? Fayaquluna, mushirikina makufari wakisema kuvambia Waislamu, takuluna mimma qataltum wala takuluna mimma qatala Allah. Sikia maneno hayo, takuluna mimma qataltum, mwala munavoviua nyinyi, wala takuluna mimma qatala Allah, hamuli alichokiua Mungu, yani almaita, hamuli maiti. Kwa maana nyinyi mwala munachokiua nyinyi ni unshike kuku nchinje umuue, ndio mwala, kwa sababu mumemuua nyinyi wenyewe. Ambacho kimekufa tu chenyewe Mungu amemuua, hamutaki kukila. Wasemaje? Hata wewe kama ndhaifu wa imani, hususa wengi katika Waislamu leo, pia waweza kuokotwa akaona hapo ninapofanya makosa, kwa sababu mfu maiti alomuua Mungu, mbona simli na ule nilontinda amekufa vile vile. Lakini mfalsafa fekia, au sio? Hizi mfalsafa feki, au sio? Fekia si kilima cha Kiarabu, tumefahamiana. Mfalsafa feki kwa sababu gani? Kwa sababu alouliwa kwa kuchinja ni amri ya Mungu, fi qauli llahi ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Kwa hivyo ule maiti nshati ave maiti kwa kuntinda ni muue, ndio iwe halali kwangu kunla. Alokufa maiti tu yeye mwenyewe hakutindwa, haikupicha sharia. Kwa hivyo itakuwa sharia ni nilichokiua mimi kwa amri ya kuchinja, si kilichokufa mwenyewe ukasema ni Mungu amemuua. Mbona mwala munavoviua nyinyi hamuli alivyoviua Mungu? Tumeelewana vizuri sana. Wakawajadili, ikateremka aya. Mungu akawambia kuweni makini, wa ina ata'tumuhum, mkiwatii wao kwa hawa wanalolitaka, innakum la mushrikuna, nyinyi mtakuwa washirikina, itakuwa hakuna cha kutindwa tena, ni apachikanao tu barabarani ufie twende, hakuna sosote, ni halali alomuua Mungu. Tumeelewana vizuri sana. Mkiwatii mtakuwa ni washirikina, na mkiwatii mtakuwa mumemwabudu, kuabudu katika kuharamisha. Wa haqqu tahlili wa tahrimi lillahi tabaraka wa taala. Hii yote imekusanywa na neno iyyaka na'budu, peke yako tunamwabudu. Lidhalika, kwa sababu hiyo, sikia wanavyoona wanasema fa inna man ataa alulama. Sikia hapo sana, si kwamba hapo hatuwezi kuingia, tutazameni. Fa inna man ataa alulama, hakika mwenye kutii wanazuoni, awil umaraa, ama akatii viongozi, awil hukama, ama akawatii mahakimu, fi tahrimi ma ahalla Allahu, katika kuharamisha alichokihalalisha Mungu, au tahlili ma haramahu Allahu, ama kuhalalisha alichokiharamisha Mungu, fi fatawihim, katika fatwa zao, au qawaninihim, au katika kanuni zao, allati yahkumuna biha alibada, ambazo kanuni hizo wanawahukumu nazo waja. Fakad ittakhadhahum arbaban, wale wenye kuandama hao wamewafanya ni miungu, min dunillahi, asiyekuwa Allah. Wakana bidhalika, na mtu atakuwa kwa hilo, Mushrikan ni mushrik. Wayadullu ala dhalika qaulu llahi ta'ala, lajulisha hilo neno la Mungu aliyetukuka, an ahli lkitabi, kuwahusu waliopewa kitabu, alyahudu wan nasara. Madha qala Allahu ta'ala fihim? Ittakhadhu ahbarahum, waliwafanya wanavyoni wao, waruhbanahum, na watawa wao, wacha Mungu wao, waliwafanyaje? Arbaban, ni miungu, min dunillahi, bila ya Allah, kwa kutwitu. Sasa kanuni zozote za nchi yoyote, kanuni zozote za nchi yoyote, itikadi yako ukiitakidi ya kwamba ni kanuni zenye maslahi zinazosilihi kwa Uislamu na kwa Waislamu, zinazosilihi kwa ummat al-Islam, na zasilihi hata kama hatupati sharia ya Mungu au zisilihi zaidi kuliko sharia ya Mungu, faqad kafarta ijma'an, wewe umekufuru kwa ijmai ya wanavyoni, kwa sababu umehusunisha na kupendekeza kanuni iliyoundwa na mwanadamu juu ya sharia ya Mwenyezi Mungu. Tayib, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Watikhadhu alahbari, angalia hapa, iyyaka na'budu, kuchukua kuwafanya wanavyoni, waruhbani, na hawa watawa wacha Mungu, arbaban, kuwafanya ni miungu. La yuqsadu bihi huna sujudu warukuu lahum, haikukusudiwa hapa kuwasujudia wala kuwapigia rukuu. Tumefahamiana sana kabisa. Wa innama dhalika bitaatihim, hilo kwa kule kuwatii wao tu, kuwatii wao tu. Ametaka hili ukalifanya, amelikataa hili ukakomeka nalo. Fil hukmi watashrii, katika hukumu na katika kuweka sharia. Watahlili watahrim, na katika kuhalalisha na katika kuharamisha. Kwa nini? Lianna hadhihi ta'ata ibadatun, kwa sababu huku kutii, kama neno wanavyoona, huku kutii ni ibada. Karukui, ni kama kufanyaje? Ni kama kurukuu. Wasujudi, ni kama kusujudu. La tajuzu illa lillahi azza wajal, haijuzu, haifai isipokuwa urukuu kwa ajili ya Mungu ama usujudu kwa ajili ya Mungu. Lidhalika, kwa sababu hiyo, ankara Allahu ta'ala alaihim, Mungu akawakataza wao, fi tatimmatil aya, katika kuitimiza hii aya. Faqala, Mungu akasema, akasemaje? Wama umiru, hawakuamrishwa, illa liyabudu ilahan wahida, isipokuwa muabudu ilahi mmoja, Mungu mmoja. Sisi kwetu Mungu pia tulisikia wazee wetu wakasema ilahi, au si? Wazee wakisema ilahi, ilahi Mungu. Na lajulisha, na kuna matemko ya wewe kukufahamisha kwamba hapa umekusudia Mungu. Si hizi confusion ambazo sasa zawekwa. Si hamujasikia? Kumwicha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ama Mungu, itakuwa umefanya makosa, kwa sababu hayo si katika asmaullahi husna. Tartibuni. Kwa nini tukasema tartibuni? Kama kweli unataka research za mjadala yako masala nyeti ya kukufanya wewe ukeshe utafute huja upambane na mwenzako, sema tu taka wapi. Lakini ati masala ewe mwambie mtu makosa kumwicha Mungu si katika asmaullahi alhusna. Al-aslu fil adati al-ibaha, mpaka ije dalili. Kuinukia kwetu na ada na desturi, kila mtu una lugha yake wa kufahamu lake. Wagiriama wakisikia pia hawatakubali, kwa sababu humwicha Mulungu. Sasa wakimwicha Mulungu itakuwa si Mungu, au sivyo? Tuyaacheni hayo, yana siku yake. Ni watu wenye kutotatota mambo tu, mambo madogo madogo, lakini ya faida tele, ya faida kama haya.
Piga mbizi uzame kwenye kuifafanua Qur'an, ufaidike wewe mfafanuzi, wafaidike wenye kufafanuliwa, kuliko vijineno vidogo vidogo, sivyo, ambavyo la yusmin wala yughni min jua. Lakini hayo yaacheni hapo hapo. Sisi tunasema hivyo hivyo. Ikija qala Allahu Ta'ala, sio ni tafsiri, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ama naweza kusema amesema Allah, Allah amesema, ama Mwenyezi Mungu amesema. Ukimwambia yoyote, hata mtoto mdogo, Mwenyezi Mungu uko wapi? Fitriyan yampeleka kwambia Mwenyezi Mungu uko juu, ajua pia kwamba kwa Mungu. Sasa mbona mwataka kuleta tofauti? Kaeni makini kwenye vitabu, kisha yenye matatizo hayo tuzungumzeni sisi, tusiavurumize tu kwa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje hapa? Waqala akasema wama umiru illa liyabudu ilahan wahida, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu ilahi mmoja tu, Mungu mmoja. La ilaha illa hu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Subhana, ametakasika na kila uovu na kila upungufu. Amma yushrikuna, na wale wanavyowashirikisha. Fataala Allahu almalikul haq subhanahu amma yushrikun. Waqala subhanahu wa ta'ala aidan, Mwenyezi Mungu akasema tena hivyo hivyo, an amthali haulai, kuwasema mfano watu hawa, alladhina yuti'una, ambao wanatitu, wayattabi'una ghaira tashri'ihi, na kufuata isiyokuwa sharia yake. Hatari jamani, twa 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 itakutia kwenye kuasi. Twi twi mashekhe, twi twi wanavyoni tu bila mpango ni hatari. Alana si imekubalika kwamba kuna watu watalipa saumu ama haijakubalika? Someni magazeti. Iweje kukubalika? Mbona imekubalika ilipwe siku? Maana yake ni nini? Blanda, blanda nyingi ya jambo la sharia. Tutalianza vipi? Basi hamnazo, kila mtu mkao wake. Tusendeni kinamna hiyo bwana. Hii ni dini, hii ni dini, na dini iende kwa atakavyo Mungu. Na hii mikao ya kufunga mbele na kufunga nyuma haitatupeleka popote. Atakayekwenda mbele ya sawa ni aloanza ibada kwa usawa. Usisikie hakuna ile masala kusema lakini hakuna wasiwasi, si sote tumefunga. Sharuti za kukubaliwa amali moja lazima liwe la afiki, na ukiata kufunga siku moja bila udhuru wa kisharia, si kwamba huilipi ile siku, wafaa uilipe, lakini taabiri ya hailipiki huipati khairi ya ile siku, khairi yake huwa imekuisha. Hapana, tunasimama msimamo wa sawa. Msimamo wa sawa ni kul atiu llaha wa atiu rasula. Pengine utasema ha, iko tunao pia wa ulil amri minkum. Mbona atiu llaha wa atiu rasula, mbona wa ulil amri? Mbona haikusema wa atiu lil amri? Mbona takriri ya twaa imekuja kwa wawili? Si mitongo hisi twaona, na ndio aya ilivyo. Sema atiu llaha wa atiu rasula. Mbona ulil amri akusema wa atiu lil amri, akasema wa ulil amri? Ukinipana hauna hao zako, kuna atfi, kuna waul atfi hapa. Na hapa atiu llaha pia kilikuwa kuna waul atfi. Mbona kusema atiu llaha wa rasula, akairudia ati? Takriri ya twaa kwa Mungu na mtume, hapo ndipo maregeo ni la Mungu na la mtume. Ulil amri kwenye meza ya uchunguzi, aliloamrisha la afiki Mungu la afiki mtume. Likiafiki Mungu twaa itakuwa hatukuntuie, tumentuie yule yule Mungu na mtume. Limeasi kando, la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasulih. Jamani, tuweni makini sana hapa, kwa sababu sisi tunasema iyyaka na'budu, iyyaka na'budu ya kusanya yote hayo. Hapa ndipo Mungu Subhanahu kasema tena kwa mfano wa hawa wanaotii na wakafuata tu ghaira tashrihi, isilokuwa lililowekwa sharia na Mungu. Am lahum shurakau, ama wao wana washirika hawa, Sharau lahum min ad-dini, walowawekea wao sharia katika dini, ma lam ya'dhan bihi llah, ambalo hakuliruhusu Mungu. Walaula kalimatul fasli, lao si kilma, si neno la ufafanuzi, kwa maana si neno la ufafanuzi wa Mungu la kuwahukumu hapa hapa, la qudhiya bainahum, wangalihukumiwa mambo yakaisha. Wa inna dhalimina lahum adhabun alim, na hakika madhalimu wana adhabu kali sana. Shura aya 21. Kwa hivyo angalia hata huu mwanachuoni nilonukuu mwisho wa kutufanyia istidlali kwa hii aya akasema haya, na tafsiria yake akasema fahdhar dhalika jayidan, kuwa na hadhari Muislamu kwa hilo, tena kuwa na hadhari sana. Hadhari gani? Hadhari ya mtu amekwambia kufanya nawe ufanye bila uchunguzi. Waambiwa mpe mtu nafasi, nafasi ya uhuru wako jamanini. Mpe mtu, ipe nafasi ya uhuru wako aliokupa Mungu. Mtu akija kukutaka jambo, ipe nafasi na uhuru wa nafsi yako kwambia hebu nipe japo kwa siku moja mfikirie. Hapo kwa hapo mtu kwambia jambo umeifanya mtumwa hata wa uungwana wako mwenyewe aliyokupa Mungu. Mtu akitaka jambo ambie watantafikiria. Hata mwanamke ukaenda kumposa siku hizi, na siku hizi wanawake wako ngangari, akwambia yeye mwenyewe. Mama akaenda kuambia umekuja ujumbe fulani ataka kuleta watu kukuposa, akaambia waambie wa stop kidogo kwanza mfikirie. Yes, mfikirie, pengine si nchu au sivyo? Mwate afikirie, na atafikiria akupe wiki tena kwa uhuru wake, kwambia nipe wiki moja, nipe mwezi mmoja. Una ruhusa kutokwa na macho kavonena sasa wiki nzima, wiki atakayekuolewa yeye. Wewe shika wataka tusikiliza jawabu. Wewe umefanya application yako, sikiliza jawabu. Jawabu huyu boss mwenyewe akikwambia kwamba la, hakuna nafasi ya kazi, hakuna nafasi ya kazi, nenda zako. Sasa kama atakwenda kuirusha briji, kama atakwenda kunwa sumu, hiyo takuwa ni wewe na Mungu wako. Tumeelewana? Lakini aje mtu akwambie jambo, akuvute kwenye jambo, akuvute kwenye jambo, usipate hata swala moja jamani la kumuuliza, ehe, wewe wanaambia hivyo, ehe, hivi namna gani, ikitokea hivi. Na ndivyo mpango tulivyopangiwa na Mungu wetu ili ujipe huru. Angalia mpaka Mungu uhuru kamili aliyotupa sisi, alitupa uhuru hata mtu kwenye kuomba juu ya kuwa si makosa kuntaka mtu akuombee, lakini isiwe mazoea kila saa taka kuombewa tu. Ipe uhuru, kwa sababu Mungu ni Mungu wa watu wote na Mungu husikiza watu wote, au sivyo? Lakini wewe siku zote kwamba Sheikh, eche dua, eche dua, eche dua, huomba dua kana kuomba mikate ya mofa. Omba kwa sababu uweko huru, au sio? Ukiomba wewe mwenyewe, wewe muhitaji wajua zaidi kumwambia Mungu moja kwa moja kuliko kunenewa. Ukimwambia mtu akunenee, aweza kuyaacha mengine ambayo ni muhimu kwako. Kwani ukimwatia jukumu wakili, wakili huyanena yote yako, huyapangana yake chungu nzima uchali na kazi yake ifane, sio kwamba kuwa ni yako yote, au sivyo jamaa? Mungu akakupa uhuru akwambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Hakunena kwa kikuuliza wewe waja wangu kuhusu mimi, fulani uko karibu, picha kwake ndiye karani wangu. Hakusema hivyo. Hakuna karani hapa, hapana chifu hapa, kuna karani, nenda wewe mwenyewe. Ndipo ikawa nkosa. Mbona wewe nkosa kwa makosa yako hupichi kwa yote? Kwambia nitakia na mimi samaha kwa Mungu. Walifanya ukorofi, wakalazimishwa kwambia ili ikubalike toba ile, walau annahum idhalamu anfusahum jau, usichukue tu ukaipeleka kwako, jipeleke kiuhuru kusema Rabbi, wewe mwenyewe, in adhamat dhunubi kathratan falaqad alimtu anna afwaka a'zamu. Uhuru. In kana la yarjuka illa muhsinun. Umeona ho uhuru.
In kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa hakutarajii wewe isipokuwa mtu mwema tu ndio wayavo kwako. Faman yaludhu wa yastajiru almujrimu, ajikinge kwa nani na atake hifadhi nchunkosa? Kwa sababu hunkosa Mungu wake pia ni wewe. Da'autuka rabbi kama amarta tadarruan, na kuomba wewe Mola wangu mlezi kama ulivyoamrisha kwa unyenyekevu. Fa in radatta yadi, ukirudisha mikono yangu kwa kuwa sikupicha kwa karani fulani, faman dha yarhamu, atarehemu mimi nani? Wewe umenikatalia, atakwenda kwa nani mwingine anikubali? Kuwa huru, kwa sababu pale saa zote nchilia fatha, lete lete fatha, lete fatha, niombe Mungu hapa, nzungua. Sivyo utakuwa mtumwa hatimaye. Hata kama kuzungua kuko, tegemea kujizungua wewe mwenyewe. Usiku wa manane shetani akija kukuuliza habari, tatoka ndo kunitafuta nchi wewe kuzungue au vipi nyinyi? Tusendeni kimbirimifu, twendeni kiitakiwavo kwenda jamani. Mafhumu? Tayib. Fahdhar dhalika jayidan yarhamuni Allah wa iyyaka, Mungu anirehemu mimi akurehemu na wewe. Kwa nini? Faqad halaka bisababihi kathirun min ahli zamanina, wameangamia kwa sababu hiyo wengi katika watu wa zama zetu. Iyyaka na'budu, peke yako tunakuabudu. Lidhalika yambaghi alaika, kwa hivyo inakupasha wewe antatluba min almaunati ala alibada, utake msaada pia juu ya kuabudu. Wa jamii umurika, wa jamia umurika, na mambo yako yote. Ka antakula inda shuru'ika lilamal, kama kusema kwako wakati unapoingia kwenye kazi, Allahumma a'inni wala haula wala quwwata illa billah, kwa sababu uko kwenye kazi na ibada bila msaada ya Mungu huwezi kuabudu. Ndipo Mungu akasema wasta'inu bisabri wassalati, bila subra huwezi kuswali. Kwa hivyo ntake Mungu msaada. Au asema au bilisani lhal, lisanul maqali, kwa kutemka, lisanul hali an tushira qalbaka, uihisishe moyo wako, annaka muhtajun ila Allah, kwamba wewe wamuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, an yu'inaka ala hadha al-amal, akusaidie kwenye amali hii, au talabil auni biha jami'an, ama kutaka msaada kwa yote. Wal ghalib, na sana, anna man ista'ana bilisani al-maqal, mwenye kutaka msaada kwa ulimi wa makala kutemka, huwa ametaka msaada bilisani alhal. Wasta'inu bisabri wassalat. Kisha Mtume akasema ihris ala ma yanfau, kuwa na pupa kwa lenye manufaa na wewe. Wastain billahi, kisha nitake msaada Mungu. Akaarifisha Ibn Taymiyyah al-isti'ana talabul auni min Allah, ni kutaka msaada kwa Mungu. Wal makhluqu yutlabu minhu, kiumbe hutakiwa msaada kwake. Fi hadhihi al-umuri, kwenye mambo haya, ma yaqdiru alayhi, yale mambo ambayo yeye anayaweza. Wal isti'anatu, na huku kutaka msaada kwenye ibada, iyyaka na'budu, tajma'u aslain, hukusanya misingi miwili, athiqata wal i'timad alayhi, kuwa na uaminifu na kumtegemea yeye. Wa huwa haqiqatu iyyaka na'budu, na hili ndilo la uhakika kwenye iyyaka na'budu, peke yako tunakuabudu. Wa hadhani al-aslani, na misingi miwili hii, wa huma tawakkulu wal ibadatu, ambao ni kutawakali, kumtegemea Mungu na kuabudu. Kad dhukira fil Qur'ani, imetajwa katika Qur'ani, fi iddati mawadhi'i, kwenye sehemu nyingi. Qarana bainahuma fiha, kakutanisha hadha ahaduhuma, hili kwa lingine, yani kumtegemea Mungu mbele ibada. Sikiliza aya, qala ta'ala, Mungu asema kuntolea hikaya mtume wake Shuaib. Shuaib asemaje? Wama tawfiqi, haikuwa taufiki yangu, illa billahi, isipokuwa kwa Mungu. Angalia, alaihi tawakkaltu, kwake nimetegemea tawakkul, wa ilaihi unib, inaba ibada, kwake narudi. Hud 88. Wa qawlu walillahi ghaibu samawati wal ard, ni ya Mwenyezi Mungu siri za mbinguni na ardhini. Wa ilaihi yurja'u al-amru kullu, kwake huregeshwa mambo yote. Fa'budhu, muabudu yeye, wa tawakkal alayhi. Hapa ibada ikatangulia kisha tawakkul, kule tawakkul kisha ibada. 23 Hud. Qauluhu ta'ala hikayatan 'anil mu'minin, neno la Mungu kuwatolea hikaya waumini. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, alaika tawakkalna, kwako wewe tunategemea. Wa ilaika anabna wa ilaika almasir. Mumtahina 4 zaoana, hili likitangulia laja hili, lile likitangulia laja hili.
Ndio ngome mbili. Wa qawluhu Ali Imran 41, wa idha wadhkur rabbaka kathiran, wadhkur rabbaka kathiran ibada, wasabbih bil ashi wal ibkar. Mafhum? Mtaje Mungu sana, leta tasbihi usubuhi na jioni. 41 Imran. Qul huwa rabbi, sema yeye ni Mola wangu mlezi. La ilaha illa hu, hapana mola isipokuwa yeye. Alaihi tawakkaltu, kwake na tawakkul. Wa ilaihi matab, ibada. Ra'd 30. Na Nabii sallallahu alaihi wasallam amwambia Ibn Abbas, wa idha sta'anta, na unapotaka msaada, fasta'in billahi, mtake msaada Mungu. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithu hasanun sahih. Iyyaka na'budu, mwisho, peke yako tunakuabudu. Fihi al-idhanu bil ikhtisas, wanatafsiri wanasema pana tangazo la ikhtisas, kujihusisha, almusamma bilhasri, ambayo inaitwa hasr. Hasri nkuvua kitu, kama kusema wal asr innal insana lafi khusr, ukafanya hasr illa alladhina amanu. Mafhum? Sasa hapa kusema alidhanu bil ikhtisas almusamma bilhasri fahuwa fi quwwa, hii ni nguvu sana. Kana kusema iyyaka na'budu ni kama kusema la na'budu illa iyyaka, kupatikana ikhtisas na hasr, hatuabudu isipokuwa wewe. Wataamal qawlahu ta'ala, wa iyaya farhabun, peke yangu niogopeni. Wa iyaya fattaqun, peke yangu niogopeni. Kaifa tajiduhu fi quwwa, utaipata vipi kinguvu? Kwa maana ay la tarhabu ghairi, musimuogope asiyekuwa mimi, wala tattaqu siwaya, wala musinche asiyekuwa mimi. Wakadhalika, basi hivyo hivyo aliposema Mungu iyyaka na'budu, peke yako tunakuabudu, huwa fi quwwa, hiyo iko kwenye nguvu. La na'budu ghairaka, hatumwabudu asiyekuwa yeye. Kwa hivyo leo tumeona neno la peke yako tunakuabudu, akipenda Mwenyezi Mungu. Kesho tutaona wa iyyaka nasta'in, ilivyotukusanyia Suratul Fatiha. Atujalie Mwenyezi Mungu minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa tulioyazungumza, kama una swala uliza. Kwa tulioyazungumza, kama una swala uliza.
Kutii kanuni ya nchi itakuwa ni makosa.
Kanuni za nchi zote ni makosa kwa sababu si sharia ya Mungu.
Anasema kutii kwa sababu pengine kuhifadhi usiingie katika matatizo,
Naweza kukupa udhuru mmoja, kukupa udhuru pale tulipoambiwa na wanavyuoni, ikiwa si itikadi yako kwamba haiyasili, ndiyo iko kanuni ya nchi, tuko chini ya kanuni ya nchi, lakini si itikadi zetu kwamba kanuni ya nchi yasilihi kuliko sharia ya Mungu, hatuwi makafiri. Tumefahamiana?
kufuata utaifuata.
Tumefahamiana, hatuwi makafiri.
Kufuata.
Ahamu shay, kuna kufuata kikulazimika ambao tutakupa udhuru na kutafutia udhuru, kwa sababu tusiichie katika kufuru kwa kupenda kwa kuifanya Waislamu mno. Kuna kukokotwa na kanuni, utafanyeje? Kanuni ikakukokota lazima utafanya hivi. Utaiandama kanuni, si moyo wako, kwa kuwa nimeandama sharia ya Mungu, sina budi. Tutakutia katika ikrah wa qalbuka mutmainnu bil iman. Umetendwa nguvu na moyo wako umetulia katika imani. Sijui kama atatoka Muislamu khamsu salawat alaysa kadhalik, achangaze wazi wazi kusilihi kanuni ya nchi yoyote juu ya sharia ya Mungu, ila awe ni mjukuu Firauna. Iko swala nyingine yaonekana imetufaidisha Suratul Fatiha, mwasemaje jamani? Na itazidi kutufaidisha biidhnillahi alkarim, na tutaona ya kwamba kumbe Suratul Fatiha si masala kukumangwa Fatiha tu wachu kuisoma au vipi? Ni Fatiha ina mineno kweli kweli na faida. Mwenyezi Mungu atufaidishe fi dunia wal akhirah. Kesho inshallah tutaiangalia iyyaka wa iyyaka nasta'in, twantaka Mungu msaada peke yake ama kuna na wengine tutaka misaada kwao.
Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.
شهر كريم قد أطل شهر الصيام.
Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.